Naam, kutoka katika giza yalitoka mawazo, zilitoka idea za kufanikisha mambo fulani fulani. Asilimia zaidi ya 80 ya vitu unavyoviona katika ulimwengu, popote ambapo utakuwapo, ukiona kuna kitu kinakushangaza sana, basi ujue ni zao la giza. Ni zao la giza kwa namna gani? Kwamba usiku watu hutuliza fahamu zao na akili zao na kuwaza pasipo bugdha, kwa sababu anakuwa haoni chochote kokote atakuangalia, kwa sababu anachukua upeo wa macho yake unaishia jirani sana, ambapo giza linakuwa limeanzia, kwa sababu anakuwa haoni mbali. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinakuwa kinamuondoa kwenye reli ya tafakari zake. Anyway, sijaja kuzungumzia habari ya giza, lakini nazungumzia muunganiko wetu sisi viumbe tunaoishi katika dunia au katika ulimwengu. Viumbe vyote tunavyoishi duniani, wanadamu, wanyama, vyote vilivyo hai na visivyo hai, kuna muunganiko ambao kila kiumbe, kila kitu kinaishi kutegemeana na kingine. Nizungumzie kwa upande wa viumbe hai, mwanadamu kwa mnyama, mnyama kwa mnyama, mwanadamu kwa mimea. Hii miti unayoiona ni viumbe hai, ndio maana inakuwa na inakufa. Ukiona mti umekauka, ujue ni mti huo umekufa, umekuwa umefika level umekufa. Ukiukata mti ukaanguka, umeuua ule mti, ina maana hauendelei na kuishi tena, hauendelei na maisha yake ya kawaida. Sasa tumeunganika sisi sote kwa kutegemeana, na muunganiko wetu unakuwa imara na kuleta amani na umoja na kufaidiana, tukiungana katika upande chanya. Simu yangu imezima chaji hapo, lakini sauti hii nafikiri inasikika. Lakini kutoka katika giza yalitoka maarifa ya kuyafanikisha mambo. Sasa naendelea. Muunganiko wetu unaunganika katika upande chanya tu, katika upande chanya. Nikupe mfano huu. Muunganiko wa binadamu kwa binadamu katika roho au katika ulimwengu ambao si wa damu wa nyama, kwenye ulimwengu ambako mawazo huzaliwa, kwenye ulimwengu ambao fikra hutokea, kwenye ulimwengu huo unaweza ukapita mahali ukamwona binti amevalia kikahaba kama ni mwanaume, alafu fikra zako na mawazo yako yakakutuma kwenye upande hasi wa zinaa, wa upande wa ubaya. Nikisema upande hasi nazungumzia upande wa tendo lolote baya, na nikisema upande chanya nazungumzia upande wa tendo lolote jema. Ukifikiri zinaa kwa sababu umemwona yule binti amevaa kikahaba, kitendo hicho kinakata muunganiko wenu, kinakata connection yenu wewe na vitu vingine vyote, sio mwanamke yule tuliyemtazama, na vingine vyote vilivyo hai na visivyo hai. Ukiwaza zinaa kwa sababu umemwona binti fulani amepita amevalia kikahaba, akili zako zikakutuma kuwaza zinaa, hautakuwa na muunganiko mzuri na vitu vingine vilivyopo pale jirani, kwa sababu muunganiko na kumekatika. Kutoka katika fikra na level hiyo, katika uwepo huo wa fikra hiyo, ni rahisi sana ukafanya maamuzi ya kumtukana mtu, ni rahisi sana ukafanya maamuzi ya kumkasirikia mtu, ni rahisi sana ukasahau kitu, ni rahisi sana Ukashindwa kukumbuka kitu fulani ambacho kilikuwa cha muhimu, yani muda huo akili zako na ufahamu wako unakuwa haukumbuki chochote, kwa sababu umekata mahusiano, umekata muunganiko wako wewe na vile vitu vingine. Muunganiko wetu unaunganika katika mema tu, katika jambo jema tu, na muunganiko wetu unakuwa imara. Adamu na Hawa walipofanya tendo baya, waliondoa muunganiko wao na viumbe vingine. Ndio maana nyoka akawa ni hatari kwake, naye akawa hatari kwa nyoka, kwa sababu hakuna muunganiko wa wema. Lakini mwanzo, wakati muunganiko uko imara, ilikuwa ni rahisi sana kwa Adamu kuwapatia majina wanyama na kuishi nao na kucheza nao na wakamtii wasimwogope. Ilikuwa rahisi sana. Lakini baada ya hapo muunganiko ulipokatika, ardhi iliyokuwa ikimzalia matunda, majani mazuri ya mboga, kikawa kinyume chake. Ardhi ikaanza kumzalia miba na michongoma. Kwa sababu gani? Muunganiko umeshakatika, na alishindwa kujua ni namna gani ataurudisha muunganiko ule. Angejua tu kwamba muunganiko wao umekatika baada ya kutenda vibaya, angetafuta kutenda vizuri, kuziba lile gepo alilofanya uovu, ili muunganiko wao uzidi kuwa imara. Muunganiko ukiwa imara kati ya wewe na watu wengine, ni rahisi sana kujua hata wazo analowaza mtu mwingine, haijalishi umbali aliopo. Ikiwa kuna mtu anakufikiria yuko mahali, anakuwazia yuko mahali, kama una muunganiko mzuri na yule mtu, ni rahisi sana kujua fulani ananiwazia sasa hivi, ngoja nimpigie simu. Na mara nyingi kama ushakutana na hali hiyo, ukipiga tu simu utasikia nilikuwa nakufikiria sasa hivi. Mimi karibu kila mara ninavyompigia mamangu mzazi simu, naweza nikakaa hata wiki tatu, mwezi, miezi miwili sijampigia simu, sijawasiliana naye. Sio kwamba tumegombana, ila ndio lifestyle yangu hiyo. Sio mtu wa kuwasiliana sana, kama najua tu mtu yuko salama. Kwa hiyo nikipiga tu simu na yeye anakuambia hivi, nilikuwa nakukumbuka sasa hivi. Sasa hivi nilikuwa nakuwaza. Unaendeleaje mwanangu? Ah, mimi naendelea vizuri. Nyinyi mnaendeleaje? Salama. Sawa, mimi nikupigia nikusalimie tu. Ah, nashukuru sana mwanangu. Maongezi yanaisha hapo. Tunaendelea na maisha mengine. Sasa muunganiko wetu mimi na mama yangu ni muunganiko ambao uko imara kiasi kwamba akiwa ananifikiria aliko, mimi mwenyewe nakuwa namfikiria kwa wakati huo huo, inakuwa rahisi sana kumpigia simu na nikamkumbuka akafurahi. Sasa sio huyo, tuna watu wengine wengi tu ambao tuna uhusiano imara. Na kuna kipindi wakati mzee wangu Barikiwa anawekwa gerezani kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya muunganiko tulionao mimi na yeye, muunganiko unaoendana katika haki na wema, katika kuyaelekea yaliyo mazuri, muunganiko chanya. Basi siku ile moyo wangu haukutulia kwa sababu kuna kitu kibaya kinakwenda kumtokea ninayempenda, kuna kitu kibaya kinaenda kumtokea mtu wa jirani yangu, kuna kitu kibaya kinakumtokea mtu wa karibu. Siku hiyo moyo wangu haukutulia sana, au kutulia nilipopata taarifa kwamba mzee kafungwa gerezani miaka 3 na siku 14. Ile hali ndio ikaondoka kwa sababu yamekwisha kutokea na natakiwa kufikiri namna gani ya kufanya, kupiga kelele, kuzungumza, mmemwonea na vitu kama hivyo. Sio yeye tu, na pia wakati mwimbaji wa nyimbo za Injili Sifa Bujune na producer Hezekia, siku ambayo matatizo aliyopata alipoanza na Sifa, moyo wangu siku pia haukutulia kwa sababu ya muunganiko tulionao. Sio tu, wako wengi sana ambao mimi kama kuna jambo ambalo sio zuri linakwenda kutokea kwa mtu wa jirani yangu au kwa mimi mwenyewe, hasa kwa mtu wa jirani yangu niliyeshibana naye sana, ambaye tuna muunganiko mzuri, basi huwa napata hiyo taarifa ndani ya moyo wangu kwa sababu ya muunganiko chanya tulionao na viumbe hawa na wanadamu hawa. Sasa muunganiko huu uko pamoja na viumbe vingine vyote. Sisi ndio tunashindwa Kuutumia vizuri muunganiko huu, muunganiko wako wewe na mazingira yanayokuzunguka, unautumiaje kuyafanikisha mambo? Nikupe mfano huu. Kwa mfano, ukitaka kuchuma tunda ambalo liko juu ya mti, ukinyosha mkono hautafikia. Utatafuta fimbo ikurahisishie kulichuma lile tunda. Sasa huo ni muunganiko katika macho ya damu na nyama ambao unauona kati yako wewe, matunda yaliyo kwenye mti na mti uliokusaidia kuchuma ile matunda. Una muunganiko sawa wewe na tunda, lakini huwezi kulichuma. Unahitaji kitu kingine kikusaidia kulichuma. Sasa katika ulimwengu usionekana, pia katika ulimwengu wa fahamu, katika ulimwengu wa roho. Yaani nikisema ulimwengu wa roho nasema ulimwengu wa akili ya juu, ulimwengu wa ufahamu na uelewa wa hali ya juu, ndio ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa akili na uelewa na ufahamu wa hali ya juu kuna muunganiko wa hivyo vitu vyote, ulimwengu kuna muunganiko wa hivyo vitu vyote. Sasa tunatakiwa kujua kuutumia kwamba nataka nifanye jambo fulani kwa mtu fulani, lakini hapa katikati panahitaji kitu kingine ili iweze kumfikia yule mtu. Sasa nikupe mfano, sauti yangu kama unavyoisikia hapo ina mafua, yani inaonyesha ninasumbuliwa na mafua. Ni kweli. Nilichofeli hapa ni muunganiko, kuutumia muunganiko wa vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba akaviweka duniani tutegemeane sisi kwa sisi. Aliviumba vitu hivyo ili vitutegemee sisi, vitutegemee sote, tutegemeane ili tuweze kuishi kwa salama. Tunaposhindwa kutumia muunganiko huu, ndio maana unasikia mafua yanaingia. Hapa nilichotakiwa kukifanya, kwa sababu najua mafua haya yaliingilia wapi. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, mazingira yalikuwa na vumbi. Sasa nilishindwa kujua ninywe maji mengi wakati wa kufanya ile kazi, maji mengi, hata kama sitafunika kitu usoni. Nakwambia Mungu alipomuumba mtu hakumuumba na barakoa, hakumuumba na maski, hakumuumba na hivyo vitu. Hivi vitu tumebuni wenyewe wanadamu, baada ya kuto kujua muunganiko tunatakiwa kwa nao. Wakati wa kufanya ile kazi ningekunywa maji mengi, maji mengi kwa sababu ile vumbi, au baada ya kumaliza tu ile kazi ningekunywa maji mengi mengi sana, basi nisingekutana na hii hali ya mafua. Lakini kwa sababu ya kunywa maji machache, kwa kufeli kujua tunahusiana vipi na haya mazingira, basi madhara yamenipata kama hivi. Viumbe ambao wanaleta mafua waliingia kwenye mwili wangu, kwa sababu wao wanaweza kuishi popote, kukaa popote, kwa sababu wanajua tunaishi kutegemeana. Wao wamepata maisha leo kwangu, wana survive, wanafanya shughuli zao. Hatimaye mimi napata mafua kwa sababu ya shughuli zao wanazozifanya. Lakini ningeweza kusema msifanye hiyo shughuli, itanidhuru. Kwa hiyo nakunywa maji mengi, ninyi tokeni mkaendelee na mazingira yenu kule kule kama mlivyozoea, kwa sababu mnaweza kuishi popote. Uzembe kama huo umesababishia nimepata mafua hapa. Tukiunganika vizuri, tukaweza kuutumia vizuri mno muunganiko tulionao, tutakuwa na uwezo wa kujua kila kitu kinachoendelea. Ukimtazama mtu utaweza kujua anachokifikiri, anachokiwaza. Kama kuna jambo ambalo si jema linakuja, unaweza kujua. Muunganiko wa Kristo Yesu na watu wengine, haijalishi hapa, haijalishi watu wengine wanakuwaziaje vibaya. Haya yote yako katika uwezo wako, katika himaya yako wewe. Kuufanikisha, kuimarisha uwezo huu iko mikononi mwako wewe, kwa sababu fikra mbaya au fikra njema zina uwezo katika wewe.
Sio kwa mtu mwingine akusababishia ufikiri vizuri au mwazie vizuri yeye. Wewe una wajibu wa kumwazia yeye vizuri ili usiukate muunganiko wako wewe na yeye. Yeye kukata muunganiko wake yeye na wewe, hilo haliko juu yako, ila wewe na yeye unaweza kuunganika vizuri na ukajua yanaendelea kwake. Ukimtazama unaweza kujua anawaza nini. Ndio maana Yesu ilikuwa rahisi sana kujua watu walikuwa wanafikiri nini mioyoni mwao. Ilikuwa rahisi sana kwake kujua wanafikiri nini mioyoni mwao. Alipoongea neno fulani akajua anawaza mioyoni mwao. Mahali fulani wanafunzi aliwauliza, aliwaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Wao wakaanza kuulizana wenyewe, au wanazungumza hivi kwa sababu tujabeba mikate nini? Itakuwa kwa sababu tumesahau mikate ndio maana akazungumza neno hili. Lakini Yesu yeye akiwa mbali tu alijua anawaza nini, wanazungumza nini pale, hajawasikia, ila moyoni mwake kulingana na ule muunganiko alionao yeye na wanafunzi wake alijua tu anayawaza. Akawaambia moja kwa moja, nyie yani mnawaza yaliyo chini, mnawaza yaliyo dhaifu. Mimi nimezungumza habari ya mikate wakati gani? Amkumbuki jana na juzi hapa tumekula mikate makapu tumekula mikate 5,000, watu 5,000 wamekula mikate ya kutosha, tukakusanya makapu 12 yaliyosalia. Hamyakumbuki hayo? Ndio mwanze sasa hivi kwa sababu tumesahau mikate. Sizungumzi kwa habari za mikate, aliyajua toka moyoni mwake tu, alivyowaza tu akajua wanawaza nini wale. Sasa hii ni kwa sababu ya muunganiko tulionao sisi sote wanadamu. Ndio maana ukimwona mtu kapata ajali, kagongwa na gari, moyo wako lazima ushtuke kwamba kinini hiki kinatokea. Si kawaida kutokea katika himaya yetu, si kawaida kutokea kwetu sisi, ili si jema. Moyo wako unashtuka, unasema hii sio sawa, sio sawa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimetokea katika muunganiko wako wewe na yeye. Alipogongwa, basi kuna mtikisiko umetokea katikati yenu kiasi kwamba umekusababishia moyo kuumia kwa sababu ya ule muunganiko. Kwa sababu ule muunganiko. Ukijifunga cheni au kamba kwenye mkono, ukamfunga na mwenzio kwenye mkono, akiondoka ile kamba lazima itauvuta mkono wako, kuashiria kwamba mwenzako amesogea hatua moja, amesogea umbali kadhaa kutoka ulipokwepo, mbali fulani kutoka ulipokwepo. Kwa kitendo hiko kimesababisha mkono wako uinuke au mahali pale ulipojifunga patikisike. Ndio maana mwenzako akipata dhara, moyo wako unashtuka, ikiwa tu una muunganiko mzuri. Wengine wanaona kawaida tu, mwingine anapigwa pale sijui kaiba, wanamuua mwenzao, wanaona kawaida tu, mwingine anaona anastahili kufa, mwingine kagongwa anaona anastahili hivyo. Sasa hiyo ni ishara ambayo sio nzuri sana, sio nzuri sana. Lazima moyo wako utakwambia kilichotokea hapa si kizuri, si kizuri, si kizuri. Lakini uko uwezo wa kuweza kutuliza fahamu na mioyo na akili kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likawa baya likakuathiri baada ya kutokea mtikisiko katika muunganiko wako wewe na viumbe wengine. Tunapaswa kutumia vizuri muunganiko ambao Mungu alituachia alivyoumba tu, akatuweka pamoja. Ndio maana mwanzo kabisa Adamu na Hawa waliishi na viumbe wote sawa. Hakuwa anaweza kumchinja mnyama ili amle nyama, alikuwa anakula majani, kwa sababu kitendo cha kumchinja mnyama si kitendo kizuri, unakatisha uhai wake. Yaani automatically huyu mnyama kesho na kesho kutwa atakuwa adui yako, mtakuwa maadui, atatafuta kukudhuru, utatafuta kumdhuru, kwa sababu muunganiko katika upande chanya umekatika, atatafuta kukudhuru. Ndio maana alikuwa anakula majani tu. Alivyoiangamiza dunia baada ya Nuhu, sasa baada ya Nuhu alipotoka kwenye ile safina, ndio maana Nuhu ilikuwa rahisi sana kuwakusanya wanyama na kuwaweka kwenye safina. Ilikuwa rahisi sana kuwaita wanyama kuwaweka kwenye safina na kushuka nao. Lakini mwisho wa siku alimtolea Mungu sadaka kwa kuwachinja wale wanyama. Aliwachinja. Kitendo kile kilifanya hata Mungu sasa aone kabisa hapa mtifuano ushaingia tayari, hapa pameshaanza kuchangamka, vurugu zinaingia hapa. Sasa akamwambia sasa hivi hamtakula majani tu, mtakula na wanyama pia na samaki na vitu kadha wa kadha, kwa sababu.